Your light shine.
Naomba mwanga wenu uweze kuangaza
On the occasion of the inauguration of this Dodoma Adventist Polytechnic College,
katika tukio hili la kuanzisha chuo hiki cha Dodoma Adventist Polytechnic.
I bring you the special greetings of Elder Ted Wilson
Ninawaletea salamu maalum kutoka kwa mchungaji Ted Wilson,
and Elder Jeffrey Mbwana, who is following this with great interest.
lakini pia na mchungaji Geoffrey Mbwana ambaye anafuatilia tukio hili kwa ukaribu sana.
We offer a tribute of appreciation to the gentleman who built this college and then sold it to the Seventh-day Adventist Church.
Tunatoa shukrani zetu za juu sana kwa mtu ambaye alijenga chuo hiki na akatuuzia sisi Waadventista.
He was doing the work of the Lord.
Kwa kweli alikuwa akifanya kazi ya Bwana.
We thank him and his family.
Tunamshukuru sana yeye na familia yake.
We give tribute to Mr. Snowden, Danny Reed from the UK.
Tunatoa shukrani zetu kwa Snowden kutoka kule Uingereza,
He is an expert in technical vocational education,
ambaye ana ujuzi katika elimu hii ya ufundi.
and he has come here as recently as last week to give technical expertise.
Na juzi juzi hapa tu, ni wiki iliyopita, alikuja hapa na kutoa utaalamu wake.
We salute Dr. Andrew Mutero,
Tunamsalimia na tunamshukuru sana Daktari Andrew Mutero,
ECD Education Director,
yeye ambaye ni mkurugenzi wa elimu ECD,
who has enthusiastically supported the vision for this college.
ambaye amejitoa sana kuhakikisha kwamba njozi hii ya chuo hiki inafanikiwa.
We salute Pastor Mark Malekana,
Mchungaji Mark Walo Malekana, tunakushukuru sana.
Dr. Godwin Lekundayo,
Lakini pia Profesa Bayo,
who have grasped the potential for mission,
Daktari Godwin Lekundayo,
who have grasped the potential for mission through this college.
kwa kweli ambaye ametoa ushiriki wa hali ya juu kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakuwa bora.
We salute Dr. Devota Shimbe,
Tunafurahia uwepo na tunamshukuru sana Dr. Devota Shimbe
who has energetically worked to realize this project.
ambaye kwa nguvu kabisa amefanya kazi kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa.
Dr. Ilomo, who has supported it.
Daktari Lomo, nimeona jinsi ulivyoshiriki.
Professor Mayo, who has taken a special interest in this project.
Profesa Mayo ambaye amechukua kabisa, amejitoa kabisa kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa.
And we thank all of you present today
Na tunawashukuru wote ambao mlioko hapa leo,
who are supporting this vision through your presence,
ambao mnahakikisha njozi hii inakamilika
through your prayers,
kupitia maombi yenu, kupitia hali na mali,
through your means, by becoming ambassadors for Dodoma Adventist Polytechnic College,
kwa kuwa mabalozi wa chuo hiki cha Dodoma Adventist Polytechnic College,
so that when you travel and you meet young people,
kwamba mtakapokuwa mkisafiri mnakutana na vijana wadogo
those who have a heart for mission,
ambao wale watu ambao wameguswa kabisa kuhakikisha utume unafanyika,
those who have a dream of developing skills,
ambao wana ndoto za kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi.
encourage them to come here
Watu hao watieni moyo waje hapa.
and encourage churches to help sponsor some of these promising young people.
Lakini pia muweze kuambia makanisa yaweze kuleta vijana ambao mnaona kabisa kwamba wakiletwa hapa watafanya vizuri.
When I was completing the Bachelor of Theology degree in the Philippines,
Nilipomaliza shahada yangu kule Ufilipino,
I was required to take a course in maternal and child health. It was a requirement of the government in the Philippines.
ilikuwa ni takwa kule Filipino kwamba niweze kuchukua kozi iliyokuwa inahusiana na mambo ya afya za uzazi, lakini na mambo ya vijana na watoto wadogo.
And as part of that course, I was required to do clinical rotations with the physicians at Manila Adventist Medical Center.
Nilitakiwa kama sehemu ya kozi hiyo kuwa ninatembelea mawodi na nikiwa na madaktari katika chuo chetu kile kilichoko Filipino.
One day I was called into pre-surgery as they were preparing a young wife to go into surgery.
Sasa siku moja niliitwa katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanamfanyia operation mama mmoja ambaye alikuwa anakwenda kufanyia operation.
She and her husband were looking forward to having their first child.
Yeye na mume wake walikuwa wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza,
But she miscarried,
lakini yule mtoto aliharibika na damu ilikuwa inatiririka bila kusimama.
and the bleeding would not stop. The obstetrician said it was necessary for her to have surgery.
Sasa wale madaktari wakasema ni lazima afanyie operation.
She was on the gurney. Her eyes, brown eyes, were wide with fear and pain.
Alikuwa akiogopa tena kwa maumivu kabisa, na macho yake akiwa yanaangalia kwa uoga kabisa.
And she was weak because she had already lost much blood.
Alikuwa amechoka maana alikuwa amepoteza damu nyingi sana.
This time it was the anesthesiologist who was the true medical missionary.
Sasa kipindi hiki daktari yule wa usingizi ndio alikuwa daktari tabibu wa kweli.
He followed in the footsteps of Jesus.
Yeye alitembea katika alama za Yesu Kristo
And he let his light shine there in pre-surgery.
na aliyafanya maisha yake yaweze kuangaza kabla ya kuanza operation.
The young wife had an oxygen mask on her face,
Na yule mama alikuwa ana barakoa ambayo inapitisha oxygen kwa ajili ya kumsaidia.
but he could see her fear and her pain.
Lakini daktari yule aliweza kuona maumivu yake, lakini pia na uoga wake.
And so he asked her, "Would you like for me to pray for you?"
Akamuuliza, hivi ungependa nikuombee?
She couldn't talk because of the mask, but she nodded her head.
Asingeweza kuongea kwa sababu ya ile barakoa, lakini akafanya hivi kichwa kuonyesha kwamba amekubali.
And when he had finished praying for her,
Na baada ya yule daktari kuwa amemaliza kumwombea,
her expression was transformed.
ishara yake usoni ikawa imebadilika.
All traces of fear were erased from her eyes.
Zile alama za uoga zote zikawa zimeondoka katika uso wake.
The anesthesiologist provided more than technical skills that day.
Huyu daktari wa usingizi alikuwa ametoa zaidi ya ujuzi wa darasani siku hiyo.
He ministered spiritually to his patient.
Alimhudumia kiroho kwa yule mgonjwa wake.
God has called the inaugural class of Dodoma Adventist Polytechnic College to be much more than competent technicians.
Kwa kweli Bwana ameita madarasa haya ya chuo cha Dodoma Polytechnic Adventist College kuwa na ujuzi zaidi ya huu wa darasani.
He has called them to let their lights shine for him.
Mungu amewaita ili waweze kuwa na mwanga ambao utaangaza katika mioyo yao.
The first students will be pioneers of mission.
Mwanafunzi wa kwanza atakuwa mwanzilishi wa utume.
The true measure of success for this college is what they will do when they graduate.
Mafanikio makubwa ya chuo hiki ni pale ni kuhusiana na kile watakachofanya baada ya kuondoka hapa.
Will they be self-supporting missionaries
Watakuwa ni watu ambao watakuwa wakifanya utume huku bila kuhitaji msaada wowote,
or self-serving mercenaries?
au ni wale watu ambao watakuwa wakifanya kazi za ufundi wao wenyewe kwa ajili yao tu.
What will be the quality of their work?
Kazi nzuri ya mikono yao itakuwa ya aina gani?
Will they have high work ethic?
Watakuwa na maadili makubwa ya kazi?
Will they be honest
Hivi ukweli watakuwa ni wakweli, lakini pia wakarimu,
and kind, such that people who receive services from them praise God?
kwamba wale watu watakaokuwa wakipata huduma zao waweze kumsifu Bwana.
Will they be the hands and feet and voice of our Lord in these last days?
Je, watakuwa ni mikono na miguu kwa na sauti ya Bwana wetu katika maisha yetu haya?
The scripture that I have selected for the inauguration comes from the words of Christ in the Sermon on the Mount.
Fungu ambalo nimelileta leo kwa ajili ya ufunguzi wa chuo chetu linatoka katika hubiri la Kristo pale mlimani.
Matthew 5:14 and verse 16.
Mathayo 5 fungu la 14 na lile la 16.
These words are for the students of Dodoma Adventist Polytechnic College.
Maneno haya ni kwa ajili ya wanafunzi wa Dodoma Adventist Polytechnic College.
You are the light of the world.
Nyie ni mwanga kwa ulimwengu.
A city set on a hill cannot be hid. A city set on a hill cannot be hid.
Ule mji ambao umewekwa katika mlima hauwezi kujificha hata kidogo.
Let your light so shine before men
Naomba maisha yenu yaweze kuangaza kwa watu,
that they see your good works
ili waweze kuona kazi zenu nzuri
and they glorify your Father which is in heaven.
na wataweza kumtukuza Baba yenu aliyeko mbinguni.
This college is a special institution in the fraternity of Adventist education.
Chuo hiki ni chuo cha muhimu sana katika mnyororo wa vyuo vya Kiadventista ulimwenguni.
It will incorporate the highest ideals of integration and vocational training with biblical faith.
Kitaweza kukumbatia viwango vya juu kabisa vya elimu ya kiufundi ambavyo vitakuwa na manufaa kwetu.
It strives to graduate balanced, refined men and women who will earn the trust of those whom they serve.
Kwa kweli kitakuwa kimewafundisha vijana wakubwa, wanaume kwa wanawake, ili waweze kutoa huduma na wale watu ambao watakuwa wakihudumiwa waweze kufaidika.
They will contribute to the building up of this country and beyond.
Na hivyo wataweza kuchangia katika mwendelezo wa taifa hili na zaidi ya taifa hili.
They will be the tent makers in the towns and villages across Tanzania and beyond.
Watakuwa watengenezaji wa mahema katika vijiji mbalimbali hapa Tanzania, lakini na nje ya Tanzania.
Moreover, through the quality of their work
Hata hivyo, kupitia ufanisi wa kazi zao
and the manner in which they let their light shine,
na katika namna ambavyo wameruhusu maisha yao yaangaze,
people will come to glorify God.
watu wengi watakuja na kumtukuza Mungu.
The graduates will provide needed services
Na hawa watakaomaliza hapa watatoa huduma ambayo inahitajika.
while looking for ways to let their light shine for Christ.
Wakati huo huo wakitafuta namna ambavyo kazi zao zitamtukuza na kuangaza kwa ajili ya Kristo.
When tailoring a dress for a wedding,
Pale ambapo mfundi wa ushonaji atakapokuwa akitengeneza shera ya bibi harusi,
the tailors can speak of how it is God who created humans in his image, male and female,
yule fundi atakuwa ameongea na kuelezea namna ambavyo Mungu aliweza kuumba kupitia sura yake mwanaume na mwanamke,
and institute marriage already in Eden.
na akaleta na kuweka ndoa pale katika bustani ya Eden.
Let the tailors tell customers about the robe of Christ's righteousness that covers all of their sins.
Na yule fundi cherehani hebu awaeleze wateja namna ambavyo vazi la Kristo wanaweza kuvaa vazi la Kristo lenye haki yake.
In sewing clothing for a funeral, let the tailors tell customers about the fact that Jesus is coming back soon.
Kwa kushona mavazi ambayo yatatumika katika misiba, naomba huyu fundi wa nguo aweze kuwaelezea wateja wao namna ambavyo tunamtegemea Kristo aweze kuja hivi karibuni,
And the dead in Christ will rise first.
na kwamba wale ambao wamekufa katika Kristo watafufuliwa kwanza,
And all those who believe in him will be gathered together in the air to meet him.
na wale wote ambao wanamwamini Kristo watakusanyika waweze kukutana na yeye kule angani.
Let the mechanic be attentive to the spiritual needs of those who come for help.
Naomba yule fundi wa magari aweze kushughulikia matatizo ya kiroho ya wale watakaokuwa wakimfuata.
Let them pray for their customers,
Hebu naomba fundi huyu aombe kwa ajili ya wateja wake, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mambo yao ya kibiashara,
for their family, for their business concerns, or perhaps for their cows.
lakini pia ikiwezekana kwa ajili ya kuombea ng'ombe wao.
Let the plumbers speak of the water of life.
Naomba wale mafundi wa mabomba waweze kuongelea maji ya uzima.
Let the electricians point to the power of the Holy Spirit
Naomba wale mafundi wa umeme waweze kuongelea habari za nguvu ya Roho Mtakatifu
as the source of power to live a renewed life.
kama chanzo cha nguvu ambayo inaweza kubadilisha maisha yetu.
By closing their shops on the Sabbath,
Na kwa kufunga biashara zao siku ya Sabato,
they will proclaim the three angels' messages.
watatangaza ujumbe wa malaika watatu
By charging a fair price for services,
na
charging a fair price,
Kwa kutoza gharama nafuu
and providing quality services
na kutoa huduma zenye ufanisi wa hali ya juu,
by not taking advantage of someone in times of need,
na sio kujifaidisha kupitia matatizo ya mtu.
the graduates will illustrate the principle of the Golden Rule.
Na hawa watakaomaliza chuo hiki watakuwa wameonyesha sura ya kanuni ile ya dhahabu.
The Golden Rule is the basis for business ethics.
Kanuni kuu ni kwamba maadili yanahitajika kwenye biashara.
The vocational skills of our graduates
Uwezo huu ambao hawa watakaokuwa wakisoma hapa watakapopewa,
will bring them into contact for people that they might win for Christ.
watakuwa wamepata nafasi ya kukutana na watu ambao wanaweza kuwafanya kuwa wanafunzi kwa ajili ya Kristo.
But even more than vocational skills,
Hata hivyo, zaidi tu ya hiki ambacho kitafundishwa hapa, elimu ya ufundi,
the students who come here should learn how to be Sabbath school teachers.
wanafunzi watakaokuja hapa lazima wajifunze kuwa walimu katika programu ya shule ya Sabato.
They should be respected in the local church and become elders.
Lazima waweze kuheshimika katika makanisa yetu mahalia, ili waweze kuwa hata wazee wa kanisa,
They should be financially prosperous and be faithful in tithes and offerings.
waweze kuwa na uchumi mzuri na vile vile warudishe zaka na sadaka.
In the days and the years ahead,
Na siku na miaka iliyoko mbele,
may the legacy and impact of Dodoma Adventist Polytechnic College,
chachu ya chuo hiki cha Dodoma Adventist College naomba
may their influence stretch all the way to eternity.
iweze kuwafundisha na kuwaleta na kuwaelekeza watu kwa ajili ya umilele.
And so now I'm going to invite those of you who are administrators, that is, if you are a church leader or an administrator at the college, I ask you to stand.
Wale wote ambao ni viongozi wa chuo, lakini viongozi mbalimbali,
Those of you who are leaders,
ningeomba viongozi hawa msimame.
yes, yes, yep. I'm going to ask you by different groups, please stand. Yes, Pastor Malakana.
Naomba kwa makundi yenu msimame.
Any of you who are church leaders, yes.
Wale ambao ni viongozi wa kanisa, naomba msimame kwa makundi yenu, naenda kuwauliza kitu.
Church leaders,
Viongozi wa kanisa
administrators, church leaders.
na wafanyakazi, wale ambao ni viongozi wakuu wa kanisa,
I charge you to let your light shine
ninaomba mwanga wenu uweze kuangaza.
as you guide this fledgling institution.
Jinsi ambavyo mtakuwa mkiongoza chuo hiki muhimu.
Read scripture in the counsel of the early pioneers.
Naomba msome neno, lakini pia na ushauri ambayo umetolewa na wazee wetu wa zamani.
Lead as one who has learned from our own denominational history.
Naomba muongoze kama mtu ambaye amejifunza kutoka katika historia ya kanisa hili.
Leaders, if this is your determination,
Kama hiki ndicho mnategemea kufanya,
say, I will let my light shine
naomba mseme nitaangaza mwanga wangu.
together with me. I'll say it first in English and then you'll say it.
Precisely.
Okay, let's say it together. Leaders?
They can all follow in English, I think. Yeah.
Okay, all right. Leaders, let's say together, I will let my light shine. Oh, thank you, leaders. You may be seated.
Naomba mkae.
Teachers, teachers,
Walimu na wafanyakazi wa chuo hiki,
staff,
walimu mbalimbali, naomba
those associated directly with the college,
ambao mnajikita katika kutoa elimu hapa,
I charge you to let your light shine.
ninaomba pia nuru yenu iweze kuangaza.
And so I charge you to make it your study to understand God's path so well that you model sacrificial, balanced life that others can safely follow.
Ninaomba kwamba muweze kusoma na kuelewa njia za Mungu vizuri kabisa, ambapo mtakuwa mkitoa dhabihu maisha yenye kujikita kusaidia watu wengine.
If this is your determination, let us say together, I will let my light shine.
Kama hili ndio ombi lenu, naomba mseme maneno haya.
I will let my light shine. Thank you. Be seated. Now we turn to Friends of Dodoma Adventist Polytechnic College. Any of you who consider yourself a friend of this college, please stand up.
Na sasa ninawageukia wale marafiki wa chuo hiki. Yeyote yule anayejiona ni mdau rafiki wa chuo hiki, naomba msimame.
If you are a friend or well-wisher, please stand.
Naomba msimame wale wote mnaokitakia mema chuo hiki, nikiwemo mimi. Naomba tusimame marafiki. Marafiki wanakwaya, naomba msimame. Nyie ni marafiki wa chuo hiki, ndio maana mko hapa, mmekubali.
Wanaotakiwa kukaa ni wale viongozi tu wa kanisa, lakini pia viongozi wa chuo hiki na walimu, naomba mkae. Wabaki tu marafiki.
I charge you to follow Christ.
Ninawaomba muweze kumfuata Kristo.
Give of your time,
Jitoeni
your means,
kwa mali zenu, kwa maombi yenu.
your prayers. Name in your prayers Dodoma Adventist Polytechnic College.
Katika maombi yenu hebu tajeni Dodoma Adventist Polytechnic College
So that it may further the mission that God has for it.
ili iweze kuendeleza utume ambao Mungu ametupatia.
May it be said of you they gave
Naomba isemekane kwenu kwamba mlipewa
and they gave cheerfully.
na mlivyopewa pia mlitoa kwa upendo.
If this is your determination,
Kama hili ndio ombi lenu,
let us say together, I will let my light shine.
naomba mseme haya maneno kwamba I will let my light shine.
I will let my light shine. Thank you. You may be seated. And the last group, the most important group,
Na kundi la mwisho lakini ambalo ni la muhimu sana,
future students. Do we have any future students here?
wanafunzi wetu. Hivi tuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao wako hapa,
Do we, in the Pathfinders?
ambao wataanza mwakani, wale labda katika kwaya, katika watafuta njia kule.
In the choir? Is there anybody who dreams of being a student here?
Yeyote yule ambaye anafikiri anaweza kuwa mwanafunzi katika chuo hiki, wako sekondari. Kama mwanafunzi huyo hayupo hapa lakini mzazi wake yuko hapa, naomba mzazi asimame. I think the parent can stand on behalf of this.
Okay, they're not here.
Yeah.
Okay, so this is the charge to students. May it be said of you that there is the great Dodoma mechanic,
Sasa hiki ndicho ambacho naomba uambie wanafunzi kwamba kuna chuo cha Dodoma hiki ambacho tumekifungua leo ili waweze kuwa mafundi wazuri, lakini pia wakisaidia utume, wale watengeneza mahema, wazalishaji wa ajira,
the excellent tailor, the self-supporting missionary, the tent maker, and may they let their light shine before men
lakini pia walete nuru zao ziangaze kwa watu mbalimbali,
so that people see their good works
ili watu waweze kuona kazi zao nzuri
and glorify their Father in heaven.
na waweze kumtukuza Baba yao wa mbinguni.
This year, the Seventh-day Adventist Church commemorates 150 years of mission
Mwaka huu kanisa la Waadventista ulimwenguni linakuwa limetimiza miaka 150 ya utume.
since it sent J.N. Andrews and his two children, 12 and 15, the age of some of the students who will come here,
Toka mwanzo pale ambapo kanisa hili lilimtuma J.N. Andrews na watoto wake wawili ambao walikuwa wana miaka 12 na 15 kama wamishonari wa kanisa wa kwanza kabisa.
as the church's first missionaries. We therefore today dedicate Dodoma Adventist Polytechnic College
Kwa leo tunaiweka Dodoma Adventist Polytechnic College,
to service
tunaingiza katika huduma lakini pia katika utume.
and mission. We inaugurate it to prepare students for the joy of service in this world
Tunakwenda kuifungua kwa ajili ya kuandaa wanafunzi kwa furaha ya huduma katika ulimwengu huu
and the higher joy of service in the world to come.
na furaha ya juu kabisa ya huduma kwa ulimwengu ujao.
May the God who has heard our affirmations today,
Naomba Mungu wetu ambaye amesikia kauli zetu leo, naomba aweze kutubariki, lakini na kufanya chuo cha Dodoma Adventist Polytechnic College kiweze kufanikiwa.
may he bless and prosper Dodoma Adventist Polytechnic College. Amen.
Amina.
Now the official proclamation on behalf of the General Conference Department of Education
Sasa natangaza rasmi kwa niaba ya idara ya elimu ya Conference Kuu ulimwenguni,
of the General Conference World Headquarters,
ya Conference Kuu makao makuu kule,
I declare that Dodoma Adventist Polytechnic College
Ninatamka rasmi kwamba Dodoma Adventist Polytechnic College
is officially inaugurated and open.
kimeanzishwa rasmi. Naomba tumshangilie Yesu. Naomba tumshangilie Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana.
I invite you to stand again as we have the official inaugural prayer.
Naomba wote tusimame ili tuweze kuwa na ombi maalum la ufunguzi wa chuo hiki.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
you have done great things.
umefanya mambo makubwa.
You prepared this place.
Uliandaa sehemu hii,
You directed a man to build it,
ukamwongoza mtu aweze kujenga kwa ajili ya jukumu zuri,
fit for purpose. And then you directed him to turn it over to the Seventh-day Adventists.
na ukamwongoza aweze kulibadilisha ili liwe kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
We see that the cloud is moving,
Tunaona kwa kweli wingu linatembea na tunakusifu.
and we praise you. We pray that you would bring the right young men and young, young women here
Na tunaomba kwamba utawaleta vijana maalum kabisa wa maana wa kiume na wa kike hapa,
who will become self-supporting missionaries,
ambao watakuwa baadaye wataendeleza kazi yako huku wakijiongoza wenyewe.
tent makers
Watengenezaji wa mahema, wazalishaji wa ajira
who provide quality services
ambao wanatoa huduma yenye viwango,
and also see their customers as you see them,
na vile vile watakaokuwa wakiwaona wateja wao kama ambavyo wewe unaona wao wateja,
with the skills to minister to them spiritually,
wakiwa na uwezo wa kuwahudumia pia kiroho,
to be leaders in their local congregations,
ili waweze kuwa viongozi katika makanisa yao mahalia,
to generously support the work and mission of the church.
kwa ukarimu kabisa wakisaidia uendelezaji wa injili wa kanisa hili.
So we pray that you would pour out your Holy Spirit on this college,
Tunaomba kabisa kwamba uweze kumweka hapa Roho Mtakatifu kwa ajili ya chuo hiki,
that the Spirit would hover over each desk and each workstation,
kwamba Roho Mtakatifu aweze kutanda katika kila dawati na kila sehemu iliyoko katika chuo hiki,
that your creative power will do great things here
ili kwamba nguvu zako za uumbaji ziweze kufanya kitu hapa
to your honor and glory.
kwa heshima yako na utukufu wako.
For we have prayed in the precious name of Jesus,
Maana tumeomba katika lile jina la thamani la Yesu Kristo ambaye ni mwalimu wetu mkuu.
the Master Teacher. Amen.
Amen.